Dunia ina mengi vioja. Dunia ina mambo. Tumeshuhudia mambo mengi sana ya kutisha yakizidi kutokea katika hii dunia. Mambo ya kustajabisha yakizidi kutokea katika hii dunia. Kila mmoja ni shahidi wa hii dunia. Dhambi nyingi za kutisha ambazo zilikuwa zikiogopwa zamani, leo hii katika ulimwengu huu tulionao zimekuwa za kawaida sana. Mwanaume kumwoa mwanaume mwenzake imekuwa kawaida kabisa. Mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake imekuwa habari ya mjini, eti haki za binadamu. Haki za binadamu. Nayainua macho yangu juu na utazama ulimwengu, ambapo namuona kila mmoja anatembea na mambo mengi mazito mno moyoni. Unajua, wengi tunashindwa kutoa yale ya moyoni kwa kuhofia aibu itakayotupata baada ya watu kuweza kujua yaliyoko mioyoni mwetu. Hata mimi pia ni muhanga wa hilo, na leo nataka nikusimulie nilivyoishi na mwanaume shoga. Ndiyo, usijiulize sana, mwanaume lijali aliyekamilika ila shoga. Siku ambayo sitoisahau, nilimkuta mume wangu akiwa amelala kitandani. Suruali yake ipo sakafuni na mlango wa chumba chake haujafungwa. Moyo wangu ulikataa kuamini macho yangu mpaka nilipomsikia akisema, "Baby, nakuja, ngoja nifute jasho tu." Hiyo sauti haikuwa yangu na wala haikuwa sauti ya mwanamke, ilikuwa sauti ya mwanaume mwenzake. Ndiyo, mwanaume mwenzake. Na hapo ndipo maisha yangu yakaanza kuchanganyikiwa rasmi. Yes, na msikilizaji, karibu sana kupata burudani ya simulizi hii nzuri kabisa ya kupata kuitwa Mke wa Shoga. Mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Mobi Khan na mimi Mandonzu kutoka hapa Simulizi Plus. Kwa hiyo emka karibu tuweze kupata burudani ya simulizi hii. Kama hujasubscribe katika YouTube channel hii, basi subscribe sasa ili uweze kupata burudani zaidi na zaidi. Leo ndani ya studio tupo na bidada mmoja hapa anaitwa Sabrina. Bidada huyu anataka kutueleza maisha yake ambayo ameweza kuyaishi, yani yale maisha ambayo amewahi kuishi na mume wake ambaye alikuwa shoga. Ni yapi ambayo yalijiri ndani ya simulizi hii? Basi yote tutaweza kuyafahamu tukiwa pamoja mwanzo mpaka mwisho mkasa huu ama riwaya hii ya kuitwa Mke wa Shoga. Karibu tuwe pamoja. Anasema kwa jina anaitwa Sabrina. Watu wa karibu wanapenda sana kumuita Mama Karex. Mimi ni mrembo wa Kizaramo, rangi ya chokoleti, mrefu wa wastani, macho ya kutereza na mdomo wa kupendeza. Kwa mwonekano tu wanaume wengi hujuta kwa kunikosa, ila kuna mmoja alinishinda akili na kuniambia, "Sabrina, unatosha kuwa mama wa familia yangu, utakuwa malkia wangu." Jamaa huyo aliitwa Lamso. Kila kitu kuhusu yeye kilikuwa cha kuvutia: heshima, mavazi, pesa, hadi lugha yake. Nilijua nimepata mwanamume wa ndoto yangu. Kumbe nilikuwa naolewa na mume wa shoga. Tulianza vizuri tu. Harusi yetu haikuwa kubwa, lakini ilikuwa ya heshima. Ramso alijitahidi kunifanya nijisikie malkia. Tulihama kutoka Kigamboni hadi nyumba ya kupanga Sinza, maeneo ya Mugabe, nyumba ya vyumba viwili. Ali alikuwa ananipenda kwa maneno na vitendo. Kila mtu alikuwa anatamani maisha yetu. Majirani walikuwa wakisema, mwanaume kama Ramson hawaishi mtaani kwetu, hakuna mwanamke ambaye ataweza kumwacha. Lakini walikuwa hawajui ukweli mchungu uliojificha nyuma ya kicheko changu, nyuma ya tabasamu langu. Nakumbuka siku moja niliamka saa 8 usiku kwa sababu ya kiu ya maji. Nikiwa ninajielekeza jikoni, nikasikia sauti ya watu wakiongea chumbani kwa Lamso. Sikupenda kulala naye mara kwa mara zote kwa sababu alikuwa mlevi kidogo tu, alikuwa akanywa sana pombe. Basi bwana, nilishtuka kwa sababu mlango ulikuwa wazi nusu.
Nilipochungulia nikamwona Ramso na mwanaume mwenzie, yule rafiki yake siku nyingi aitwaye Kevo. Walikuwa kitandani wamejinyosha miguu wakiwa na taulo la jasho, hakukuwa na nguo nyingine mwilini. Sauti ya Kevo nilisikia kipindi kile ikiwa inasema kwamba huyu mkeo anazidi kuwa na mashaka, si bora ungemwambia mapema. Ramsa akacheka na kusema, achana naye, hata ajui nilimpenda kwa cover tu. Wewe ndio wa moyo wangu. Sikumbuki kilichotokea baada ya hapo. Nilianguka pale pale mlangoni kama gogo. Nilipopata fahamu zangu asubuhi, Ramso alinidanganya kuwa nilizimia kwa presha. Lakini moyo haukuweza kudanganywa. Nilijua sasa nimeolewa na shoga. Lakini kwa nini hakuniambia? Kwa nini aliniharibia ndoto zangu za ndoa? Kwa nini ananicheka na kuniita cover? Na cha kusikitisha zaidi, nilikuwa tayari na mimba yake. Lakini mimba ya nani? Ramso au? Basi bwana. Swali hili lilinijia kila siku, lakini mimba ya nani? Ramso au? Nilipokuwa nikijitazama tumboni, nilikuwa siamini kama kweli nilikuwa mjamzito. Tena mimba ya mtu ambaye moyo wake haukuwa wangu, labda hata mwili wake haukuwa wangu pia. Kama Ramso ni shoga, kwa nini alinilazimisha tuwe kwenye mahusiano ya kimwili? Je, alifanya hivyo tu kwa kisingizio cha ndoa? Au aliniingiza kwenye kitanda ili aonekane mwanaume halisi mbele ya jamii? Nilikuwa nikijiuliza, lakini ukweli sikuwahi kupata majibu ya maswali yangu. Badala yake tu nilikuwa nikilia kila siku, nikiumia ndani ya moyo wangu. Nilikuwa naumia sana. Siku hiyo baada ya kurudi kwenye fahamu, nilijifanya kama sijakumbuka kilichotokea usiku ule. Ramso alikuwa mpole kupita kawaida. Akaniletea chai kitandani, akanishika bega na kuniambia, "Baby, pole sana na hali ya jana. Pole na pressure. Najua hukujisikia vizuri." Alidanganya. Na kibaya zaidi hakujua nilikuwa macho niliposikia maneno yao. Yale maneno ya Kevo, huyo mkeo anazidi kuwa na mashaka, si bora ungemwambia mapema. Nilimwangalia tu mume wangu, nikajifanya mnyonge. Lakini ndani yangu hasira na maumivu vilikuwa vikiwaka kama jiko la mkaa, nikijiambia, leo sitasema, lakini najua nitalipiza, na si kwa fujo bali kwa akili. Nilikaa kimya siku tatu. Nilisoma kila dalili, nilisikiliza kila simu, nikaanza kumchunguza zaidi Ramso. Simu yake ilikuwa na password na alikuwa makini nayo sana. Lakini usiku wa tatu baada yeye kulala, nikatoka taratibu kitandani, nikakuta simu yake sebuleni imefunguka. Nilihema kwa mshangao, nikashika simu kwa mikono yenye kutetemeka, maana tayari mpaka muda huo haikuwa na password. Nikafungua Telegram, nikakutana na grupu la majogoo wa usiku, likanipokea kwa picha chafu na sauti za wanaume wakicheka. Jina lake Ramso lilikuwa lipo pale pale, akiongea na wanaume kama wanawake, wakipanga kukutana kwa starehe kwenye nyumba ya kupanga maeneo ya Tabata. Machozi yalinitoka. Nikafungua galeri, nikakutana na video chafu. Mmoja wapo alikuwa yeye na Kevo. Ile siku ile ile, siku ya mimi nilipokuwa nimezimia. Moyo wangu uligoma. Hapo ndipo niliposema, basi hii ndoa imekufa rasmi na sitakufa nayo. Asubuhi yake niliamka mapema nikajitayarisha kwa safari. Nilimwambia Ramso natoka kuonana na rafiki yangu aitwaye Sinta. Yeye anaishi Kinondoni. Lakini ukweli ni kwamba nilienda kwa Manyamala kupima afya yangu. Niliogopa. Niliogopa kila kitu. Nilifahamu fika ya kwamba mume anayelala na wanaume wengine ananiweka kwenye hatari kubwa ya kiafya, kama kupata magonjwa na hatari nyinginezo. Nilipoenda kupima nikapokea majibu. Daktari walinichukua vipimo, walisema matokeo yatatoka baada ya siku 3. Niliogopa hata kurudi nyumbani, lakini sikutaka pia dunia ijue kilichokuwa kinaendelea. Ukweli nilikaa kimya kama wanavyokaa watu wengine. Nikaanza kuandika barua. Niliandika kila kitu, barua ya kutoka moyoni, barua ya kuacha nyumba ya mateso. Ramso, nimeona nimejua.
Na nimevumilia vya kutosha. Sikuamini kama upendo unaweza kuwa bandia kiasi hiki. Najua huwezi kusema ukweli kwa sababu ya jamii, lakini mimi ni kinga ya uongo wako. Naondoka. Na mtoto nitakaye mzaa hata kwa sehemu ya maigizo haya. Bye, Sabrina. Hiyo ndio ilikuwa barua niliyokuwa nimeandika. Nilifunga pochi yangu, nikachukua gauni moja tu la ujauzito na viatu vya mpira, nikaita bajaji. Nikaenda kwa shangazi yangu maeneo ya Tabata Kisuru. Nilifahamu fika ya kwamba safari yangu ya mateso ilikuwa imeanza rasmi, lakini pia safari yangu ya kujitafuta upya ilikuwa imeanza rasmi. Lakini kabla sijatulia, baada ya kufika kule, nilipokea simu kutoka namba ya ajabu, namba isiyo ya kawaida. Ilipiga mara tatu kisha nikakata. Ilipiga kurejea, sauti ya mwanaume alijibu kwa uoga. Halo, dada Sabrina, tafadhali usinichukie mimi ni Kevo. Okay, unataka nini? Ramso amepotea. Nimejaribu kumpigia hapokei. Tafadhali kama yupo kwako mwambie ni anisamee mimi. Nilikuwa nampenda kweli. Nilibaki nimeshika simu mkononi nikitafakari maneno ya Kevo. Ramso amepotea? Nimejaribu kumpigia hapokei. Alafu tafadhali kama yupo kwako mwambie anisamee, alafu nampenda. Sikutaka kujibu haraka. Kwangu hiyo ilikuwa kama adhabu kutoka kwa Mungu. Ramso hakunitendea haki. Kevo naye hakuwa msafi. Walichokuwa wakifanya nyuma ya mgongo wangu kilikuwa kichafu, na sasa walikuwa wanavuna uchafu walioupanda. Nilizima simu, nikaweka chini, lakini moyo wangu haukuwa na amani. Nilifahamu kabisa Ramso hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda. Alikuwa ameniambia ameachana na Kevo na sasa anazama polepole kwenye shimo la mateso yake mwenyewe. Baada ya siku moja mbele, nilikwenda hospitali kuchukua majibu yangu vipimo. Nilikuwa na hofu. Nilikaa kwenye benchi la kungoja wagonjwa. Moyo wangu ulikuwa unagonga kwa kasi kama mgeni anayechelewa kwenye harusi. Kiukweli nilikuwa naogopa sana, nisikwambie mtu. Nilikuwa naogopa. Sabrina Mohamed, sauti ya nesi iliniita. Naam, niliinuka taratibu. Miguuni nilikuwa mzito. Nilichukua bahasha ya majibu nikatoka nje. Nilisimama chini ya mti wa mwembe, machozi yakaanza kutoka kabla hata sijamaliza sentensi ya pili. Hakuna maambukizi ya VVU. Nilihisi uzito mkubwa ukinitoka mwilini. Niliinamia uso wangu kwenye viganja vya mikono, nikasema kwa sauti ya chini, asante Mungu, umeniponya. Nilimshukuru Mungu sana. Usiku ule nilikaa na shangazi yangu. Nilimweleza kila kitu, kuanzia ndoa yangu, siri za Ramso hadi hatua niliyoifikia sasa. Shangazi alilia sana. Aliniambia, haya mambo yapo. Mimi niliwahi kushuhudia pia. Kuna wanawake wengi walioko kwenye ndoa zisizokuwa halali. Wewe umenusurika mapema, lakini sasa zingatia mtoto wako. Wewe ni mama sasa. Maneno hayo yalinigusa sana, yalinijenga upya. Nilianza kujiandaa kwa maisha ya mama single. Yes, simu yangu iliita tena. Ilikuwa namba ya hoteli moja kubwa ya mjini. Nilipokea kwa hofu. Habari, tuna mgonjwa anaingia juzi akiwa hana fahamu. Simu hii ilikuwa mfukoni mwake. Jina lake ni Ramso Saidi. Niliishiwa nguvu. Ramso? Yuko wapi? Niliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Yuko ICU, bado hajazinduka vizuri. Tunahitaji ndugu wa karibu. Nilifunga nguo zangu, nikampigia shangazi. Tukaelekea hospitali ya Aga Khan. Ilipofika niliingia ICU. Ramso alikuwa amelala, sura yake imedhoofika, midomo imekauka, macho yameingia ndani. Daktari alisema alikuwa hotelini akiwa na overdose ya vidonge. Hatujui kama ilikuwa ni kujiua au kutuliza stress, lakini anaonekana kupitia msongo mkubwa wa mawazo. Nikamkalia pembeni, nikamshika mkono.
Alinitazama kwa macho yaliyojaa majuto, akatamka kwa sauti nyembamba ya chini iliyojaa maumivu. Sabrina, Sabrina, samahani. Samahani Sabrina, samahani. Macho yake hayakuwa yale ya mwanaume jasiri niliyemwona, yalikuwa macho ya mtu aliyepoteza kila kitu: heshima, mwelekeo na thamani ya nafasi yake. Sabrina, samahani. Nilikaa kimya. Sijui nianzie wapi. Nashindwa hata kukuangalia usoni. Niliinama, nikamtazama kwa makini, sauti yangu ilikata kimya. Nisikilize. Anza pale pale ulipoiniua kwa kimya. Alilia. Machozi yakamtoka mfululizo. Alijaribu kuinua mkono lakini alishindwa. Nilikupenda, lakini kwa sababu ya jamii nilitaka kuonekana mwanaume kamili. Nilitumia ndoa kuficha uhalisia wangu. Ukweli yote hayo alikuwa akiyazungumza na afahamu, lakini sikutarajia kama angeweza kuyasema mwenyewe mdomoni. Nilihisi kama kisu kimechoma tena kifuani. Nilijua Kevo ni wa mpito, lakini niliingia sana. Nilipotea, kila kitu kikabadilika. Nikasahau wewe ni binadamu, nikajisahau mwenyewe. Na sasa naumia, naumia sana. Nilimwangalia, nikamwambia kwa sauti ya utulivu lakini ya hasira, wewe hukunipenda Ramso. Ulinitumia, ulijificha nyuma yangu na bado uliniweka kwenye hatari kubwa ya kiafya. Wewe ni mgonjwa, si mwanaume, na hata sasa unalia sio kwa sababu ya unajuta, bali kwa sababu umeachwa. Akalia zaidi, nikasimama. Akasema kwa sauti ya kuomba, Sabrina, nipe nafasi nikae karibu na mtoto wangu. Sitaki maisha yetu yawe hivi. Nilimtazama kwa sekunde 5 kisha nikasema, watoto hawalelewi na kisingizio cha majuto. Watoto wanahitaji msingi safi. Na mimi sitakubali mwanangu akue akiwa na mfano wa mwanaume kama wewe, ulijificha nyuma ya wake wa uongo, huku unajua unayafanya mambo gani katika maisha yako halisia. Siku hiyo sikuhitaji kuzungumza zaidi. Nikatoka ICU bila kugeuka nyuma na kuondoka zangu. Siku ya pili nikiwa nyumbani kwa shangazi, tulisikia mlango ukigonga kwa nguvu. Nikafungua, nikakutana uso kwa uso na Mama Ramso. Nilimkaribisha ndani. Sabrina, wewe ni mchawi. Umeondoka na mimba. Mtoto wetu hajitambui. Kila siku yuko hospitali. Sasa unataka afe ndio urudi kwenye ndoa yako? Nilimwangalia kisha nikasema kwa sauti ya utulivu, nimeolewa na mwanao, lakini mwanao hakuniambia ukweli. Anaishi maisha sirini mama. Mwanao ni shoga. Mimi si mchawi mama. Nilikimbia ndoa ya mateso mama. Sihitaji aibu mama. Mama Ramso alishtuka, akatetemeka, akasema, wewe unafikiria hilo ni jambo la kuweka hadharani? Hata kama ni kweli, si ungevumilia tu? Hiyo ndo ndoa, alisema mama. Nikacheka kwa uchungu. Mama, mimi si pazara kustiri uchafu. Bora niishi maskini nikiwa huru kuliko kufungwa kifungoni pa aibu na maumizwa kimya kimya. Hapana, siwezi kubali kuumizwa. Hapana mama. Nilisema hayo. Mama Ramso aliondoka bila kusema neno tena. Aliondoka huku akiangalia chini kwa aibu. Siku 5 baadaye, nikiwa nimeanza biashara ndogo ndogo kuuza vitenge na marashi, nilipokea bahasha kutoka hospitali.
Bahasha hiyo nilipoifungua nilikuta barua. Barua ilisema hivi: Ramso ameachiwa, lakini yupo kwenye uangalizi wa kisaikolojia. Aliacha ujumbe wa maandishi huu kwako. Nilifungua. Kulikuwa na barua iliandikwa kwa herufi ndogo, maandishi yaliyotikisika. Sabrina, sina haki ya kuomba chochote kwako, nimekosa, nimeanguka, lakini pia nimekiri. Wengine wamefungwa na miaka kwa sababu ya mapenzi yao, lakini mimi nimefungwa na uoga wa jamii. Nimekuumiza, lakini pia nimejifunza nikifa na kwamba usimwambie mtoto wetu nilikuwa nani. Mwambie baba yake alikupenda sana na alianguka, lakini akainuka na kukubali ukweli. Nilifunga barua hiyo, niliweka ndani ya Biblia yangu. Sikujua kama ni ya kusamehe au ni ya kuifunga rasmi sura ya maisha yangu na mateso. Lakini jambo moja lilikuwa wazi. Sabrina hakuwa tena mke wa shoga. Sabrina alikuwa mwanamke aliyepona kuondokana na aibu ya mwanaume shoga. Basi bwana, usiku ulikuwa kimya, hospitali ya wagonjwa wa akili ikiwa imetulia kama kaburi lililolala. Mwangaza hafifu wa taa za Folexeti ulirindima kwenye dari, na milio ya mashine za usalama ikikata ukimya kila baada ya sekunde kadhaa. Ndani ya chumba cha 17, mimi na Ramso tulikaa kimya kwa muda mrefu kabla sijavunja ukimya kwa sari moja. Ramso, kwa nini? Kwa nini ulimficha mkeo ukweli wa maisha yako? Aligeuza macho yake yaliyojaa majuto na uchovu, akaniangalia kwa macho ya mtu aliyepasuka moyo miaka mingi iliyopita. Akavuta pumzi ndefu, kisha kwa sauti ya kutetemeka akaanza kuongea. Sabrina, sikuwa shoga kwa sababu nilizaliwa hivyo. Niliumbwa kuwa mwanaume wa kawaida, lakini mateso, hofu, upweke na majeraha vilinigeuza kuwa kiumbe wa kivuli cha ushoga. Akaendelea kusema huku akilia. Nitakusimulia. Aliendelea kusema. Nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi Mbweni kule kanisa kule. Nilikuwa darasa la 5, shule ya bweni la kanisa. Baba na mama walinitumia huko kwa imani kuwa nitakuwa mtumishi wa Mungu au mtu wa nidhamu kubwa. Sikuwa na marafiki, nilikuwa mpole, mweupe na mnyonge kwa sura. Mwalimu mmoja ambaye sitamsahau jina, anaitwa Mr. Zuberi, alikuwa akinipa zawadi ndogo ndogo kama peremende, juisi na vitabu. Nilihisi ananijali sana. Nilifurahi sana nilipokuwa karibu naye, hadi usiku mmoja aliponivuta kwa nguvu kwenye chumba chake. Alinifanyia unyama nikiwa mdogo. Nilijaribu kupiga kelele lakini akanifunika mdomo kwa taulo la mvua. Haikuishia hapo. Nililia hadi nilipoishiwa machozi. Aliniambia nikisema atanikata ulimi, na nilimwamini, nikakaa kimya. Leo ndio ulimi wangu nakuja kuzungumza huu ukweli. Huo ukawa mwanzo wa giza. Huo ukawa mwanzo wa kushindwa kuelewa tofauti kati ya mapenzi, ukatili na hofu. Sikuweza tena kucheka. Nilijifunza kuvaa tabasamu la bandia. Nilipofika sekondari, nilikuwa najua kuwa mimi ni tofauti. Wakati wavulana wengine wakiogelea wakiwa na wasichana wa mtaani, mimi nilikuwa nawaangalia wao. Nilijichukia, nilijaribu kila njia kujigeuza. Mvulana mmoja wa kidato cha 3 alikuwa anaitwa Derek. Alikuwa mcheshi mwenye mvuto na kila mmoja alimpenda. Alinigundua mapema, hakuniambia tuseme tumependana, aliniambia tusaidiane kupunguzana stress. Alikuwa mtu wa kwanza kunifanya nihisi karibu, lakini ni kwa sababu tayari nilikuwa nimezoea unyanyasaji kuwa sehemu ya mahaba. Tulikuwa tukiingia chooni usiku, Tulilala kitanda kimoja kwa visingizio vya baridi, na kila wikendi nilijifanya mgonjwa ili niwe naye hospitali ya shule. Nilipoenda chuo kikuu, nikaanza kuvaa vizuri, kujitunza na kuwa na marafiki. Hao walikuwa marafiki wa jinsia zote. Nilijifunza kuficha uhalisia wangu kwa ucheshi, umahiri wa darasani, lakini nyuma ya hayo yote nilikuwa na mpenzi wa siri. Alikuwa mwanafunzi mwenzangu wa sheria. Alikuwa anaitwa Kevin. Huyu ni mtu mzima mwenye pesa na ushawishi. Nilikuwa nikimpenda, lakini pia nilimwogopa. Nilifundwa kuwa mwanaume wa jamii, lakini usiku nilikuwa mke wa mtu mwingine. Nilijaribu kutoka kwenye huo mduara. Nilipenda msichana mmoja aliyeitwa Agnes. Tulitembea kwa miezi miwili. Nililazimisha mahaba, lakini kila tulipokuwa naye moyo wangu haukuamini. Nilimuumiza bila kumaanisha, nikamwacha. Nilipokutana na wewe Sabrina, ulijaa nuru, hekima na huruma. Ulijua kuniangalia kwa macho ya upendo hata siku nilipojidharau. Uliniamini na nikajua hapa pananifaa. Niliamua kuwa na wewe kwa matumaini ya kujiponya. Nikajilazimisha kuwa mwanaume wa kweli. Nikakutaka kwa dhati, lakini usiku nilikuwa na ndoto za kijinamizi. Niliamka na jasho. Kisha Kelvin akarudi kwa mara ya mwisho. Alinitishia kufichua kila kitu ikiwa sitamrudia. Nikarudi kwake kisirisiri, nikakusaliti. Ramso alishika kichwa chake kwa mikono yote miwili. Alikuwa akitetemeka, machozi yakimtoka kama mtoto alipotea msituni. Sabrina, nilikuumiza, lakini mimi pia ni mwathirika. Mimi ni mtu niliyeharibiwa utotoni. Sikutaka kuwa hivi. Nilishindwa kupigania nafsi yangu. Nilijenga nyumba ya ndoa juu ya msingi wa giza na sasa imeanguka. Sabrina. Nilikaa kimya. Moyoni nilihisi huzuni ya aina mpya, ile ya kuelewa kwamba kuna watu hawakuchagua kuwa na maumivu, bali waliumizwa mpaka wakawa hivyo. Nilimwangalia nikasema kwa sauti ndogo, na sasa Ramso, unataka nini kutoka kwangu? Alinitazama akanyamaza kwa sekunde chache, kisha akaniangalia kwa machozi mekundu na kusema, nataka usinichukie. Nimekiri kwa kila kitu. Nataka uponyaji. Nataka nimuone mwanangu akiwa mkubwa. Niseme niliwahi kuwa mnafiki, lakini nilipona. Nilitaka kufa, lakini sasa nataka kuishi kwa mara ya kwanza kama mimi. Nilisimama taratibu, nikamtazama kisha nikasema, sijui kama nitakupenda tena, sijui kama nitakusahau, lakini sasa nakuelewa, na hilo pekee ni zawadi ya thamani kuliko msamaha. Nilimshika bega, alishtuka. Tafuta msaada, jifunze kujipenda, na siku nikiona kweli umepona, huenda tukazungumza tena. Niligeuka na kuanza kuondoka mle chumbani, lakini kabla sijafungua mlango aliniita. Sabrina. Nikageuka. Kuna jambo moja sijakwambia bado. Kuna mtu mmoja ambaye alinifanyia kitu kibaya zaidi ya mwalimu wangu. Yeye ndiye aliyenigeuza kabisa, na yeye ndiye aliyeniingiza kwenye kundi la siri ambalo hadi leo linaendelea na lina nguvu. Nikamwangalia kwa mshangao. Unamaanisha nini Ramso? Kundi gani hilo? Ramso alinyamaza kisha akasema kwa sauti ya chini sana, wapo watu maarufu sana, viongozi na hata watu wa dini ndani yake. Na sasa najua wanajua niko hospitali, watanitafuta. Moyo wangu ulidunda kwa kasi. Ramso, unamaanisha uko hatarini? Akatikisa kichwa polepole. Sabrina, usiniambie mtu kuhusu mazungumzo haya. Usimwambie mtu. Ukisikia nimepotea au nimefariki ghafla, Usiamini ilikuwa ajali. Naamini kwamba watakuwa wamehusika wao. Naam, msikilizaji, siku iliyofuata nilienda hospitali mapema sana. Nilijua moyoni kuwa mazungumzo ya jana hayakuisha. Ramso alikuwa hajamaliza kusema yote. Kulikuwa na kitu kilichomuumiza, kitu alichokiweka moyoni kwa muda mrefu mno, kitu ambacho sasa kilikuwa tayari kumtoka, hata kama kingemsababisha apoteze kila kitu. Siku iliyofuata nilirejea tena hospitali. Lengo langu ni kufahamu ni yapi ambayo hakuzidi kunisimulia, ni yapi ambayo hakumnisimulia na ni yapi ambayo alibakisha, ili kusudi niweze kujua wapi mimi nitasimama, nitamsamehe ama nitamsaidia nini. Nilipoingia chumbani, Ramso alikuwa ameketi kitandani, ameweka blanketi kwenye mapaja na alionekana kusubiri. Alinitazama kwa jicho lililojaa shukrani na kuniona tena. Sabrina, umerudi? Sikujibu, nikaketi taratibu, kisha baada ya kuketi nikasema kwa sauti ya chini, ningependa nimalizie kusikiliza. Jana ulisema kuna kundi, ulisema kuna watu maarufu, viongozi, na sasa unaniambia kuna watu waliokuharibu zaidi ya mwalimu wako. Ramso alivuta pumzi ndefu, akayafumba macho kwa sekunde kadhaa kana kwamba alikumbuka jambo ambalo hata roho yake ilikataa kulitoa tena. Kisha akafungua macho yake polepole na kuanza kusema. Miaka ile nikiwa chuo, nilianza kuingia kwenye vikao vya siri vya wanaume mashoga. Haikuwa klabu ya kawaida. Ilikuwa ni mkusanyiko wa watu wakubwa, watoto wa vigogo, wana mitindo, wafanya biashara wakubwa, hata baadhi ya viongozi wa dini na wanasiasa walikuwa wakihubiri maadili mazuri. Nilishtuka. Unamaanisha nini? Niliuliza. Ramso akaendelea kusema, nilikuwa najua watu wawili tu walionijua mimi kama Ramso wa kweli, Kevin, na mwingine aliitwa Yusufu, mtoto wa kiongozi mkubwa wa serikali. Yusufu alinikaribisha kwenye chama cha siri. Walijificha kwa jina la kikundi cha watakatifu wa mwangaza, lakini ndani yake kulikuwa na jehanamu ya siri, ngono za wanaume, ulevi, pesa, uongo na video za kutisha ambazo huwezi hata kufikiria. Alichukua daftari lake la notes la zamani, akalifungua, akaanza kunionyesha majina yaliyoandikwa kwa kificho. Hawa hapa ni baadhi yao. Huyu hapa ni askofu mmoja maarufu, alikuwa anapenda wavulana wa shule za sekondari. Huyu mwingine ni mwanasiasa, alikuwa na watoto wawili wa kiume, lakini alikuwa akinitafuta mimi usiku. Kweli msikilizaji, nilishindwa kuvumilia, ikabidi nimuulize, ulikuwa ukifanya nao nini sasa Ramso? Ramso akainama, alionekana kuogopa kujieleza, lakini aliendelea. Niliuza mwili wangu Sabrina. Niliuza mwili wangu kwa pesa, kwa hofu, kwa njia ya kupendwa. Nilihusishwa kwenye mikutano ya faragha ya hotelini, mikoani, hata nje ya nchi. Kila mtu alikuwa kwa jina la kuponya au starehe, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wanatafuta matundu ya kuziba giza nafsi zao zilizooza. Macho yake yalitoa machozi taratibu, kisha akasema kwa sauti ya kuvunjika moyo, nilikuwa kipenzi cha watu wengi, lakini sikuwa na mtu yeyote. Kisha akasimama ghafla, akafungua kabati la pembeni, akatoa bahasha ya kaki akanipa. Hii ni sehemu ya picha, ujumbe na mawasiliano wa watu waliowahi kunitumia. Nilitaka kujiua mara tatu baada ya kuangalia picha hizi mara ya mwisho, lakini nikasema sitakufa na ukweli huu. At last wewe unapaswa kujua. Nilipokea kwa mikono inayotetemeka, nikaiweka ndani ya mkoba wangu bila kuifungua. Ilikuwa nzito, si kwa uzito wa karatasi, bali ulikuwa uzito wa maumivu ambayo mtu wa kawaida hawezi kuhimili.
Ramso, kwa nini unaniambia yote haya leo? Alinitazama kwa macho mekundu kabisa. Kwa sababu sitaki mwanangu aje kukua akifunikwa na historia baba ya uongo. Nataka siku moja aseme baba yangu alikosea lakini alikiri, aliumia lakini alipona. Na pia kwa sababu najua watakuja kuniua. Nikageuka kwa mshangao. Unamaanisha nini? Niliuliza. Wameanza kunifuatilia. Juzi nilipokea simu bila jina. Sauti ikasema, Ramso, kimya chako kitatulinda. Ukizidi kuongea hata huyo Sabrina hatakuwa salama. Moyoni mwangu kulikuwa na mshtuko wa radi. Nilimkazia macho nikasema, huwezi kuendelea kuishi kwa hofu. Sasa tupo kwenye ukweli, tutakabiliana nao. Nilisema hayo tena nikiwa najiamini sana, yaani nilikuwa najiamini mno. Alinitazama tena kwa macho yaliyoshindwa kuamini kile nilichokisema, kisha akasema, ninakuomba Sabrina, kama nitapotea, kama siku moja nikitoweka, usiwahi kutafuta majibu kwa watu walioko juu. Majibu yapo kwenye bahasha niliyokupa. Na mtoto wetu mpe jina jipya, anze upya, usimpe urithi wa jina lako lililolaaniwa na historia hii. Nikanyamaza nikiwa na machozi. Ramso, niliita kwa sauti ya taratibu, kama kuna mtu aliyestahili kuishi mara ya pili ni wewe. Akatabasamu kwa mara ya kwanza, tabasamu la uchungu, tabasamu la mtu aliyejua kwamba japo anaweza kuwa amechelewa, lakini anaweza bado kupanda mbegu ya ukweli kabla ya kupumzika milele. Na msikilizaji, nilisimama nikampa mkono, nikamwambia kwa sauti ya tulivu, tutaonana tena, sio kama mme na mke, bali kama watu wawili waliokubali ukweli na wakaamua kuwa huru. Siku hiyo nitakwambia kama nimekusamehe au la. Lakini kabla sijafungua mlango kutoka hospitali, simu yangu ikaita, namba isiyojulikana. Nilishika nikasikia sauti nzito upande wa pili. Sabrina, Sabrina, tulikuonya ila bado nalazimisha, si ndio? Baada ya kusema maneno hayo, simu ikakata. Yes, msikilizaji, Sabrina aanza kufuatiliwa na watu wa siri. Je, atasalimika na siri alizopewa? Je, Ramso ataendelea kuishi au bahasha aliyotoa ndio tiketi ya kifo chake? Tunaendelea kupata burudani ya simulizi hii nzuri kabisa kupatwa kuitwa Mke wa Shoga. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Mobisco Stores ama Mobikan. Nami msimulizi wako naitwa Leman Donsu. Kwa hiyo twende sawa mpaka mwisho wa simulizi hii. Ni simulizi fupi tu, kwa hiyo sidhani kwamba kutakuwa na vipande vingi vingi, hapana. Hapa hapa tunamaliza hii, tunasikiliza simulizi nyingine kabisa tofauti na hii. Hebu tuende mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya kusisimua sana ya kupata kuitwa Mke wa Shoga. Usiku ule ule baada ya mazungumzo yetu ya kushtua na Ramso, nilitembea kimya kimya kwenda korido ya hospitali ya wagonjwa wa akili. Mwanga wa taa za dari ulinitwanga usoni, lakini hata huo haukuweza kutoa giza lililokuwa moyoni mwangu. Nilivuta pumzi ndefu nikatoka nje, nikitegemea upepo wa usiku utanipa amani kidogo, lakini haukunipa. Nilihisi kuna jambo halijakamilika. Hatua zangu zilinirudisha tena mle mle hospitali, kama vile moyo wangu ulijua bado kuna ukweli mwingine, ukweli mzito kuliko ule wa jana, na huu nilitoka kupewa muda si mrefu. Nikarudi tena. Siku hiyo nilipofika ndani sikupiga hodi, nilishika mlango na kusukuma taratibu. Kilichonipokea kilinishtua zaidi ya maneno yoyote ambayo Ramso aliwahi kuniambia. Ramso alikuwa amesimama karibu na kitanda. Mtu mwingine mwanamume alikuwa mbele yake. Walikuwa karibu mno. Walisogeleana kama wanandoa, kama watu waliotamani kuwa karibu kwa muda mrefu. Macho yao yalizungumza kwa lugha ya kimya iliyoniogopesha. Mikono yao ilikuwa tayari imegusana. Nilihisi mapigo ya moyo wangu yakikosa mpangilio.
Yule mwanaume aliponiona alirudi nyuma haraka, akajaribu kugeuka na kutoka, lakini ilikuwa tayari nilikuwa nimeshaona. Nilikosa hata sauti kwa sekunde chache. Nilipata nguvu ya kuongea kwa sababu ya uchungu. Ramso, hivi bado? Hata baada ya yote ulioniambia jana, bado? Sauti yangu ilikuwa ya mtu aliyevunjika, si mwenye hasira, bali mwenye huzuni ndani ya moyo. Ramso aligeuka, akaniangalia, macho yake yaliyojaa aibu. Alitaka kusema kitu lakini sauti ilimkatika. Nilimsogelea hatua mbili, nikamwangalia kwa taratibu. Ulisema nataka kupona. Ulilia mbele yangu. Ulisema umechoka kuishi kwa uvivu. Leo hii hata jua halijazama unarudia gizani? Yule mwanaume alitaka kutokomea kimya kimya, lakini nikamzuia. Na wewe unaitwa nani? Akatazama chini, kisha kwa sauti ya chini kabisa akasema, naitwa George. Nilihisi kifua changu kikibana. George? Sikuwa nimesahau jina hilo. Alikuwa mtu yule yule ambaye Ramso aliwahi kusema walikuwa marafiki wa zamani kabla hata mimi kuolewa naye. Yule George? Nilimuuliza huku machozi yakiendelea kumtiririka. George hakujibu. Aliniangalia tu kwa jicho la huruma. Samahani, lakini Ramso hajawahi kupona. Leo alinitafuta mwenyewe. Alisema anaumwa. Alisema anahitaji mtu anayemwelewa. Nikakaa kwenye kiti karibu na mlango. Nilihisi uzito mkubwa kwenye kifua changu, kana kwamba pumzi zangu zilikuwa zinazuiliwa kutoka ndani ya mateso. Ramso, sasa nimeelewa, hujapona na wala hujaacha. Wewe ni mgonjwa, lakini hakuna dawa ya mapenzi ya bandia. Hakuna tiba ya mtu aliyekimbia kivuli chake kwa kujifanya hana. Nilisema hayo. Sauti yangu haikuwa ya hasira. Ilikuwa ya mtu aliyekata tamaa ya kuwa mkombozi, ya mtu asiyejua anaumwa. Ramso alinitazama. Alitaka kusogea. Alinyoosha mkono wake akisema kwa sauti ya chini, Sabrina, tafadhali. Hapana Ramso. Nilimkatisha. Tafuta msaada wa kweli. Jipe muda. Si kila mwanaume shoga alizaliwa hivyo. Najua sasa, wengine walijeruhiwa, wengine walishawishiwa, wengine walikosa msaada, lakini wewe si mnyonge Ramso. Wewe ni mwoga. Na mimi siwezi tena kuwa mke wa mtu anayependa kivuli chake kuliko mwanga. Siwezi. Nilinyanyuka nikamwangalia kwa macho ya mtu aliyepigana na vita ya upendo na sasa anakubali kushindwa, lakini si kwa chuki, bali kwa huruma. Sitakuhukumu, sitakuanika, sitakuua kwa maneno, lakini sitabaki hapa nikijifanya sina macho. Nitakuombea, lakini sitakungojea. Baada ya kusema maneno hayo, niliondoka zangu nje ya hospitali. Safari yangu ya kurudi nyumbani ikiwa ndefu na ya kimya kama msiba. Njiani machozi yaliendelea kunitoka.